Anasema akikusikia umempata ndugu yako, la kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia, awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Sawa? Sio yani huyu tuko naye kanisani bado ananifanyia vitu kama hivi. Mweke tu kando, mwambie ni wale wale, na yeye yumo msafara wa
Kenge.
msafara wa mama na kenge wamo, wanajivutavuta tu. Sio tuko naye kwenye kwaya ana maneno machafu. Sema tu ni wale wale. Endelea kumwombea rehema. Mungu mrehemu basi, angalau na yeye awe kama sisi. Mbona anatukosesha raha hapa? Anaendelea kusema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yenu. Yesu anatoa ustaarabu wa maisha tuliyo nayo. Petro akasema hii dili, lakini kuna wengine wanazidi. Kama ni vikao tumekaa, kama ni kuita watu tumeita, ndio kwanza anatujibu mbovu. Akasema ninalo Yesu. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi? Ili kieleweke sasa. Kama ni kuvunja chungu tukivunje. Anikosee mara ngapi? Amezidi sasa. Anasema nami nimsamehe hata mara saba. Haya ya kwanza anasema moja, una kanoti buku kako. Hii amenijibu hivi, subiri. Ya pili, na wengine wana notebook hawaandiki kwa kalamu, lakini kiko moyoni. Ngoja aje akutajie list. Siku fulani mama nani ulifanya hivi. Siku ile wakati tunavunja kikoba ulisema. Alafu tena siku ile kwenye chama cha wanawake. Alafu ya saa hizi. Sasa Petro akasema nina swali. Hata mara saba. Yesu akamwambia sikuambii hata mara saba. Sema mara tatu. Bali hata saba mara sabini. Ni ngapi wale wataalamu wa mahesabu?
490.
490. Hey, kwa siku hii moja ndugu yangu akasema hiyo ni kali. Nimsamehe mara ngapi? Wazee wa ukoo huwa mnasamehe mara ngapi? Kidume kinachinjwa na huku anachinjaga kikondoo. Ndio wazee wakikuta hapana, haitoshi, haitoshi. Wanapenda nyama tu hao. Nakwambia Yesu anasema samehe hata saba mara sabini. Wastaarabu wanaokwenda mbinguni kusamehe ni lazima. Ni lazima. Hata awe amekuumiza kiasi gani. Using'ang'ane kusema tu hata kaburi langu usikanyage, utaniona. Unatoa malaana laana tu ya ajabu. Alafu uko mbinguni utaingia. Umewaachia watu malaana, alafu unasema naenda. Utaonana na nani? Yuko mzee wa laana kule ametulia, atasema Yesu welcome. Ne, umeniachia watu huko naendelea kuwatesa. Samehe. Unataka kuondoka kwa amani dunia, samehe. Unataka kuishi kwa kumwona Mungu, samehe. Mtoto wangu amenyonya hapa, ananijibu hivi, wewe samehe. Bwana asifiwe. Hakuna sababu yoyote inayokuzuia kusamehe. Kama kuna dhambi ambayo Mungu hataisamehe ni ya kutokusamehe, maana ni dhambi ambayo inakufunga wewe mwenyewe. Wangapi wanajua sala ya Bwana? Twende tusali.
Twende.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimiza kwa mbinguni.
Mbinguni. Ehe. Yes. Safi. Ehe. Eh? Hapa turudie, afanye nini?
Kama samehe makosa yetu
Imeisha hiyo. Ehe.
kama sisi tunavyo.
Kama tunavyowasamehe. Sasa kwa sababu ulikariri tangu Sunday school, hapo wewe unafukia hilo tuta, wewe unalifukia, lakini leo nataka tuishie hapo hapo. Utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe. Kama kuna kosa lolote umewahi tangu kuzaliwa kwako na umeomba kwa Mungu, nisamehe, nisamehe Mungu, nisamehe, nisamehe, nilipitiwa na shetani. Sijui huyo friend na shetani mlianza lini, anakupitia pitia akakusamehe. Lakini hii sala kama umewahi kuiomba inakurudishia makosa yote. Utusamehe kama sisi tunavyowasamehe. Kama unataka Mungu akusamehe, kazana kusamehe watu, jitahidi kusamehe watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akusaidie sana usamehe watu. Na Yesu akatoa mfano ya kwamba sisi tumesamehewa deni kubwa sana. Anasema kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kufanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Hii ni sawasawa na shilingi trilioni 400 na unaijua trilioni, bilioni, wengine hata milioni hawajawahi kuishika. Sasa haya, labda watu wa Mererani wanazijua hizi. Anasema naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Ndivyo Mungu alivyofanya kwetu, ametusamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesamehewa bure kwa kumwamini Yesu, tumesamehewa yote. Adhabu ambayo ulitakiwa upigwe, kautazame mkanda wa Yesu, filamu ya Yesu ukiangalia useme hiki ndio kichapo nilichotakiwa nichapwe mimi, lakini Yesu akapigwa. Bwana asifiwe. Sasa sisi kazi yetu, anasema mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo loba, akisema, nilipe uiwacho. Wewe ambaye hutaki kusamehe ndio unafananishwa na huyu mtu. Yeye alikuwa anadaiwa kiwango kidogo tu, lakini alimshikilia yule mtu. Mimi nakwambia, unaweza ukasema mtumishi, hujui alichonifanyia, lakini mambo ambayo Mungu amekusamehe wewe ni makubwa. Adhabu uliyotakiwa kuipata inalingana na ile ya Yesu msalabani, lakini Mungu alikuachia, amekusamehe. Kwa hiyo huna sababu ya kutosamehe. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Tunawatupa kifungoni watu wengi sana. Watu wengi wamefungwa na mama zao, watu wengi wamefungwa na baba zao. Wazazi tuwaachie watoto wetu, wanasota huko mjini tu kwa sababu hakaja kutumia hela. Sasa tuone sasa kama utafanikiwa. Achilia, samehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka walisikitika sana. Nakwambia wako malaika wanaojua jinsi Mungu alivyokuhurumia. Wako wanatuchunguza jinsi tulivyo na chuki, jinsi tulivyo na uchungu, wanapeleka ripoti.
Wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Kama jinsi Yesu alivyotuhurumia, kama jinsi Mungu alivyotuonea huruma, basi na sisi tuwaonee huruma wengine ili tuzidi kuhurumiwa. Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Unajua watesaji ni mapepo, majini yanapata nafasi kwa sababu mtu haujasamehe. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingine ni Mungu anaviruhusu makusudi kwa sababu ya chuki ulizo nazo, kwa sababu hujasamehe, hujawaachilia. Ni kitu cha muhimu kusamehe, ni lazima kusamehe. Huu ndio ujumbe ambao nimetumwa niulete kwako. Watu wa Singisi, sameheni. Haijalishi umefanyiwa mambo mangapi, haijalishi wamerudia rudia kukufanyia tena na tena. Ukitaka utoke kwenye kifungo chochote, samehe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka baba yangu alikuwa ni askari. Alipokwenda masomoni alikuwa na mji mkubwa kule Tukuyu, kwetu ni Mbeya. Alikuwa na kahawa kama heka kadhaa. Aliporudi akakuta, kwa sababu amekaa muda mrefu, wenyeji wamechukua lile shamba, amepewa mtu fulani. Anadai tayari mpaka wenye viti mabalozi wameshahongwa, wakasema ni la huyu. Jamani, si wote mnanifahamu mimi nilikuwa kijana wa hapa, ambaye hakuna kitu kama hicho. Akasema nasamehe, naachilia, sitamdai mtu, naliacha hilo shamba. Alipotoka ilikuwa miaka ile ya 70 na ambapo alikuwa Nyerere anagawa vijiji vya ujamaa, wanasema sogea, wanasogeza watu wakae pamoja. Akapewa shamba kubwa sana ambalo mpaka leo nikienda Mbeya tuna eneo kubwa sana, maeneo ya Songwe pale. Kila mtu ananiuliza mlipataje shamba eneo kubwa namna hii wakati hapa mahali ni pana gharama kubwa? Nawaambia baba alisamehe, kuna mahali aliachilia. Sisi leo tunafaidi. Haleluya! Unataka wajukuu zako waje waenjoy maisha, jifunze kusamehe. Usije ukaondoka duniani na chuki na watu. Samehe, tangaza tu msamaha. Leo tuna enjoy, nawaza nilime maparachichi, nilime mahindi, nilime kitu gani kwenye eneo kubwa, kwa sababu baba alisamehe mahali na Mungu akafungua milango. Bwana asifiwe. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kusamehe. Bwana asifiwe. Najua kuna mambo mengi umefanyiwa, umenyanyasika sana, umeumizwa. Kuna maeneo mengi ambayo tumeumizwa. Mimi nikwambie, haijalishi ni eneo gani, lakini jifunze kusamehe. Sasa kuna shida, wengine wanajiona wamesamehe, lakini hawajasamehe. Nimeshasamehe, lakini nikikumbuka machozi yanamlengalenga. Yule nishasamehe. Yaani hata ukimweleza hiyo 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 tulishamaliza. Sasa alikuwepo mzee mmoja wa kanisa, alikuwa ana kazi kubwa tu, alikuwa ni mwanasheria. Sasa katika shughuli zake za kimahakama kuna jambo likafanyika, likaonekana yeye ndio ana makosa. Ile kesi ikaenda, ikaonekana lazima afungwe tena miaka si chini ya 30. Lakini akijitathmini hajafanya lile kosa, lakini sheria imemkamata na yeye ni mwanasheria, anajua kabisa ili kosa linanipeleka pabaya. Kila anapojitahidi kujitetea anaona mambo hayaendi, na ameokoka na mpenda Yesu. Akalia akasema, Mungu, kwa nini hili jambo limening'ang'ania hivi Na mimi nakupendezwa, kama kutoa natoa, mambo yote nafanya kanisani na nina nafasi. Kwa nini hili jambo linanipata kiasi hiki? Wakati mateso yamekuwa makali sana na anaona ndio naenda kufungwa, kesi ya aibu. Akasema heri nife tu. Inafika mahali unapita pagumu. Juzi tu mama mmoja alimtuma mtoto wake, kaniletee sumu ya mende. Mtoto alimwambia, mama, hamna mende huko ndani. Ya nini? Nimekwambia kalete. Akaichukua, kisa yuko dukani, wanaomdai wakaja wakamharasi pale, wakasema sasa tunachukua vinguo nguo vyake vile alivyokuwa anategemea ndio aviuze alipe madeni, wakavichukua. Wakasema na usipolipa tunakuja tunabeba na cherehani yako. Sasa kuna watu wakatili jamani huku duniani. Mama akasema no way, hakuna namna, mimi heri niende zangu mbinguni, kwa sumu ya mende hatuendi mbinguni. Akachukua, alipoishika sasa akasikia ndani iweke kwenye Biblia, akaiweka katikati ya Biblia, alafu akakuta kamoyo kamekuwa kamepoa kidogo. Baadaye akuja, wakati ninamuombea, yale maroho yakasema tunataka tummalize, wa madeni tummalize, anatutesa sana, ni muombaji sana, kwa hiyo tumeamua tummalize. He? Wewe unafikiri ni mawazo yako, ni mastress yako, kumbe kuna watu walishajipanga, hata kaburi walishaliandaa. Na alikuwa anafagia tu nyumbani akakuta kachura kamekauka. Kumbe ni wachawi wamefika, wanasema akauke kama haka kachura kamekauka. Wametamka maneno yao, lakini Mungu akamuokoa kwenye hiyo mauti. Bwana asifiwe. Tunapita wakati mwingine kwenye changamoto nzito na ngumu ambazo mpaka zinakukosesha raha hapa duniani, lakini jifunze kusamehe. Bwana asifiwe. Jifunze kuachilia. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana katika maisha haya tuliyo nayo. Tujifunze kuachilia, kusamehe. Kusamehe kuna maana kubwa sana katika ulimwengu tulio nao. Bwana asifiwe. Tukiendelea pale, anasema ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu na nduguye. Ndivyo vitu Mungu atafanya kama hutaki kusamehe. Hakuna namna, ni kitu cha muhimu sana kusamehe na kuachilia. Tunaona unaposamehe kuna baraka ambazo Mungu anazileta kwa ajili yako. Huyu baba akasema heri nife. Alikuwa amejenga, wanakaa kwenye ghorofa. Akatoka taratibu usiku huyo, akapanda ghorofani. Wamama wanakuwa na roho wa Bwana. Mama akasema huyu mzee leo mbona kama haeleweki eleweki. Akamnyatia kwa nyuma. Kumbe baba anataka afike pale juu ya ghorofa ajirushe. Heri niondoke duniani kuliko aibu itakayonipata. Mama naye akasema leo tupunge upepo wote. We nini? Nenda katulie nyumbani wafikirie. Ambia leo baba anajisikia tukaekae tu wote. Mke wangu mchunguzi sana. Akiniona nimekaa simu na nisemesha semesha, sasa umetafakari nini? Unasema wamama wanajua kwamba leo baba hayuko sawa sawa. Wapigie makofi wa mama. Yule mama akasema tukae wote hapa hapa. Yule baba akasema okay, sasa nimeahirisha. Nilikuwa nataka nijitupe kesi ishe, basi naingia kwenye maombi ya kufunga. Nataka nimuulize Mungu, kwa nini hili limenipata? Nikijikagua dhambi mpaka mfukoni sioni hata moja. Natulia mbele za Mungu. Kwa nini hili litokee Mungu? Wakati yupo kwenye maombi, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, sauti ya Mungu ikamwambia, hujasamehe. Akasema, Shindwa pepo. Akasema hujasamehe, kwa upole tu. Akasema Mungu ni wewe kweli? Akasema Mungu, mbona mimi nimesamehe? Kwanza hata kanisani nafundishaga somo la msamaha. Si tupo jamani? Unafundisha msamaha, achilia tu, ngoja uwekwe kwenye kona. Hii hapana. Hii hata kama ni Yesu tunamweka kando kidogo. Wewe amekupata, unaona unapowafundisha watu au somo la upendo, utafundisha upendo, ngoja kifike kibano chako. Sasa akasema Mungu, ninafundishaga na mimi, akasema sasa nitajie watu ambao sijawasamehe. Kanza wa kwanza, mzee mwenzako wa kanisa, mchungaji. Mzee wa kanisa yule tunaongea, akasema siku ile alipokufanyia hivi na hivi, tangu siku hiyo upendi mafanikio yake, hata akihubiri wenzangu limesimama lile lile. Yaani huku ndani wala hamuivani. Sababu tu mwinjilisti siku moja alikuinua kwenye kiti, we pita mbele, na wewe umekaa zako backbencher. Tangu siku hiyo bifu, tutaonana, tutakufanyia kitu mpaka utoke hapa. Nani akamwambia ndani yako una kinyongo na mzee mwenzako. Mchungaji ndio akasema, yani Mungu akamkumbusha kuna vitu tunajiona tumesamehe, lakini ndani tuna kinyongo. Lakini unasema nilishaachilia, yale yalikuisha, kumbe ndio yameanza. Mungu akamkumbusha watu kama 10. Akasema kali zaidi na baba yako mzazi hujamsamehe. Hapo sasa hapo Mungu. Juzi juzi tu nimemtumia hata sukari, hela zote anategemea kwangu. Ngatulia, nikupe clip. Mungu ana tuvideo twake, akikurushia utajua kweli hujasamehe. Akakumbuka siku ya harusi, kumbe yule binti aliyetaka kumwoa baba alikataa. Sasa hapo aliumia sana, akamuoa vivyo hivyo kinguvu nguvu, baadaye yakaisha. Lakini kila akikumbuka lile tukio anasema huyu mzee, huyu mzee, hata kama alikuwa anataka atume siku hiyo, anasema achana naye, anazingua sana, kwanza ni hivi na hivi na hivi. Mungu akasema hicho ndicho kimempa nafasi shetani kukutesa, wala sio mimi. Ni hati za mashtaka zimeletwa kwamba huyu tunataka tumfanyie kitu hivi, na Mungu hawezi kuzuia. Akasema ndio hivi sasa, nafanyaje? Wasamehe. Maana hapa anasema msipowasamehe kwa mioyo yenu. Maana kuna kusamehe kwa mdomoni na kuna samehe kwa moyo wako. Akasema nimesamehe. Akaanza toba na rehema. Nikwambie namna nzuri ya kumsamehe vizuri mtu. Cha kwanza, maombi unayomwombea ni maombi gani? Biblia inatuambia barikini wanaowaudhi wala msilaani. Ndugu mkute mpendwa na watesi wake amewaorodhesha kabisa. Wa kwanza, hey, namchukua, namkanyaga, namsigina, namflash kwenye choo. Hey, mmekuwa wachawi tangu lini? Maombi. Lakini Yesu ndio alisema barikini wala msilaani. Unaona?
Sema tupone.
Kumbe sindano inaingia. Ukiona watu ni sindano inaingia. Mimi nasema habari za kwenda mbinguni. Wale ambao Yesu akija atawanyakua. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akasamehe, akasamehe, akasamehe. Wengine aliyoweza akampigia simu na baba, baba nimekusamehe. Kwa kweli kile kipindi uliniumiza. Baba akasema, mbona yalikuisha? Sasa mimi ndio nimeanzisha, nimeachilia. Uliniumizaga sana, lakini nasamehe sasa. Akatangaza msamaha.
Amani imekuja, ile roho ya mauti ya kutaka kujitupa, kujirusha ikaondoka. Akasema wahukumu watakavyohukumu, hata miaka 100 nitakaa jela. Basi siku ya hukumu ikafika, hakimu akasoma mashtaka kutokana na kosa namba fulani fulani, ndugu fulani. Kabla hajamaliza hakimu, akatokea karani na karatasi kwa spidi, anamwendea hakimu. Hakimu akatengeneza kidogo mauani yake, akasoma ile barua. Sika kutoka makao makuu, barua imeletwa, haya makosa walikosea, sio huyu anayetakiwa kuhukumiwa. Haleluya! Atalipwa mafao yake yote tangu mlipomsimamisha, akalipwa mamilioni ya pesa. Akachukua zile hela akasema, na kazi yenu na waachia, nitazunguka kila mahali nikihubiri watu juu ya kusamehe. Wengi wanapita kwenye mateso kwa sababu tu hawajasamehe kwa mioyo yao. Wamekufa wana vinyongo, mwingine mpaka yupo kitandani amekunja, safurani asije kuniona kabisa. Wewe unakujua unakokwenda, lakini tuwe na wakati wa kuachilia, kusamehe. Ziko baraka ambazo Mungu ameziandaa. Unaposamehe kuna faida kubwa sana. Kuna baraka za ajabu sana ambazo Mungu anaziachilia baada ya mtu kusamehe. Angalia Mwanzo 50. Mwanzo mlango wa 50. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tuanzie mstari wa 15. Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba waachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Kuna mambo watu wakikutendea mpaka unalia machozi. Inahitaji neema kusamehe. Yusufu akakumbuka machungu yote, lakini alijua kusamehe hata kabla hawajamuomba msamaha. Maana mtoto wake mmoja alimuita Manase, mwingine akamwita Efraim. Maana ya Manase ni kwamba Mungu amenisahaulisha machungu yangu yote. Haleluya. Kuna baraka Mungu ataziachilia kwako ambazo mpaka zitakusahaulisha kabisa kwamba uliwahi pita mahali pale. Mungu anataka akufute machozi. Ni kweli ulinyanyaswa sana, lakini zamu hii Mungu anataka akufariji. Ndipo Yusufu akasema maneno haya, tazama, anasema nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Hayo mabaya watu waliokufanyia, huo ubaya watu waliokutendea, Mungu ndani yake humo humo kuna mambo mema anayaandaa. Sio wamekufanyia ukatili. Kuna kijana mmoja juzi alikuja kwangu anaomba, analia, anasema wamenifukuza kazi, ni hila tu za watu wa pale kazini, yaani analalamika. Nikamwambia samehe. Tukaomba naye rehema kwa ajili ya waliomfukuza kazi. Basi haijapita wiki ameitwa kazini, sasa amekuwa bosi. Kampuni ni kama ile ile, nao wanafanya biashara ile ile, lakini kampuni nyingine iliposikia wamemfukuza kule, wakamwita huko. Sasa ni bosi mkubwa sana, lakini cha kwanza alitangaza rehema. Bwana asifiwe. Aliachilia tu, akaacha msamaha. Sio iko siku wataona, wataona, utashangaa, unaona mwenyewe.
Maisha yanakupigiza kisawasawa. Yusufu akasema maneno haya, yuko Mungu anasema ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Bwana asifiwe. Ni watu waliomsaliti, ni watu waliomwatupa, ni watu waliomfanyia mpaka wakafanya na mazishi. Baba akalia, lakini kumbe Yusufu yupo. Msamaha unasababisha Mungu alete mema kwenye maisha yako. Hata kama umri wako umekwenda, nakwambia wajukuu wako wanaenda kuenjoy, watoto wako wanaenda kufaidi msamaha uliotangaza. Usiwaachie watoto wako laana kwa sababu ya machungu ulio nayo. Hebu samehe, tangaza msamaha. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Huu ndio ujumbe tulioleta kwenu. Mungu anakuambia samehe. Jikague tu. Inawezekana kuna mambo magumu unayapitia kwa sababu tu hujasamehe. Una uchungu na watu. Unajua kabisa huyu ndiye aliyeua mtoto wangu. Huyu ndiye aliyesababisha niishi haya maisha. Siolewi mpaka leo kwa sababu ya fulani. Una machungu, baba ametelekeza ndoa yake, unapita tu pagumu, magumu yamekuzidi, ukiwaza hata usiku ulali. Samehe. Anza kumwombea rehema huyu aliyekufanyia hivi vibaya. Mwambie Mungu mrehemu tu, msamehe, hakujua analolifanya. Hata kama alikuwa na akili timamu na alitumia mbinu nyingi kukutenda hivyo alivyokutenda, mwambie Mungu hakujua. Mungu atakutendea kama alivyomfanyia Yusufu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, inua tu mikono yako juu kuonyesha kwamba nakubali Bwana, niko tayari kusamehe. Nimembeba huyu mtu kwa muda mrefu, ni kweli alinikera sana. Labda yupo ni kichomi kwako, kila siku unapishana naye. Tamka tu hayo maneno, ongea. Msamaha huongewi na mtu mwingine, ni wewe ndio unaachilia. Kama unaliamini hili neno lililokuja kwako asubuhi ya leo, anza kuwasamehe na kuachilia. Mungu ataendelea kukufunulia. Mungu ataendelea kukuletea watu ambao walikuumiza kwenye maisha. Sema, Mungu, ninawasamehe. Hawakujua wanachokifanya. Ninawasamehe. Ninawasamehe. Ropokosekele minda la mashata. Mungu, achilia neema ya watu kusamehe. Achilia moyo wa huruma. Achilia moyo wa msamaha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zipite sasa kwa damu ya mwana kondoo. Roho ya msamaha ipite. Kuna watu wanafunguliwa kwenye vifungo vyao. Kuna watu wanatoka kwenye mikataba. Kuna watu kamba zinakatika saa hii. Kuna wengine ugonjwa unaanza kupona wenyewe. Kuna wengine amani ya ajabu inapita ndani yao kwa sababu tu wamesamehe. Rimokolobo shendereta otenemekiromo sanaraza. Hizi nguvu za Mungu zipite. Hizi nguvu za Mungu zipite. Hizi nguvu za Mungu zipite. Tangaza tu msamaha, tangaza tu msamaha. Rikomokorobo sandala masete lobokonderebo sakatata. Naona katika ulimwengu wa roho shetani anakosa mashtaka. Shetani anakosa mashtaka. Kuna wengine wanakumbushwa machungu aliyofanyiwa. Anza kuomba rehema kwa ajili ya hawa watu. Hata kama alinifanyia hivi, namsamehe. Hata kama hataki kuja kutubu, namsamehe. Hata kama bado ananisema vibaya, namsamehe. Ropokosekeleberiano otenemezimerobosakatanaza zepemeridonomondorobosakata raba makopokoseketeni zamano. Asante Bwana mabwana, asante Bwana majeshi, asante Mungu wa miungu. Rikopokosokotata. Uchungu unakuwa ndani ya moyo wa mtu. Uchungu unakuwa ndani ya moyo. Ongea na huo moyo wako, ongea na huo moyo wako, ongea na huo moyo wako. Mungu anataka akutoe kwenye haya.
Vitu walivyokufanyia, moyo wako umesikitika sana kwa mambo aliyokutendea. Leo uachilie sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wa wafalme, asante Mungu wa miungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu mshangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana. Imbeni, imbeni kwa furaha, ni Jehova ametuletea uzima. Kwa furaha, cheka basi, mbona umenuna? Letea. Haleluya, tunaimba kwa furaha, ni Jehova ametuletea uzima. Haleluya! Yaani kuna watu wengine sura wanazonitazama ni kama yaani mtumishi unamaanisha yule jamaa aliyenirusha, yule jamaa. Sasa nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu inaniambia kuna wengine hata huo msamaha wa Yesu bado hawajaupata, yaani hawajaokoka. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Kama unataka kupatanishwa na Yesu, Yesu leo anataka aweke huru. Nyosha mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo mimi ni mali yako Yesu. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunitakasa, na mimi nawasamehe wengine. Kuanzia leo moyo wangu uwe huru, niishi kwa furaha na amani. Karibu Roho Mtakatifu, shangilie Bwana. Haleluya. Tukae mbele za Bwana. Mungu akubariki sana. Watu wa Meru mmekuwa baraka kubwa sana kuja kusoma ramani. Tumejua Wameru ni wakarimu. Nakwambia kila tukio mtatuona tuko hapa. Mkiwa na mkesha tutafika. Mkiwa na jambo lenu msituite, mtuite. Sisi tumekuwa marafiki zenu sasa. Pale mjini ukitaka kutupata, niko geti Uhuru Road, kuna Voda Shop pale pale ghorofani kabisa. Huduma yangu ni ushauri wa kiroho, kuwasaidia watu ambao wanatamani kwenda mbinguni, lakini kuna vitu vinawasumbua sumbua. Unafika pale, tunaongea wawili, tunapiga stori, unanieleza mambo yako na mimi ninakuambia habari za mbinguni, tunaomba pamoja, unaelekea mbinguni. Bwana asifiwe. Ni Uchumi House, ghorofa ya juu kabisa pale. Tuko pamoja na Bubujiko Kwaya, tunafanya huduma ya Mungu ameniita kuwaandaa watu kwa ajili ya kuonana na Mungu wao. Hicho tu, sina sera nyingine, ni kuhakikisha unapatana na Mungu ili mkikutana naye mfahamiane. Ubarikiwe na Bwana. Amen.